Inua mkono juu. Sema Bwana ameniona.
Bwana ameniona.
Sema Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Kuna mtu una shida ya ziwa, mbele yako kuna kansa.
Man of God.
Talk to this one.
Man of God, she's saying her relative or mother-in-law, she's having that problem. She's having cancer.
Mwambie sio tafuti hao, mwambie nina unabii wake tofauti.
Wifi yangu ndo anaitwa Epi.
Eh?
Wifi yangu anaitwa Epi, lakini mama mdogo ana kansa ya ziwa la kulia.
Na unabii sio wa kwenu na sio familia yako. Yeye nimekwambia na unabii tofauti.
Nitabirie mtumishi.
Aha, hapo umeongea sasa. Mama, kuna tatizo lilipata, okay?
Ndio.
Ambalo sasa hivi unaamini limeondoka.
Ndio.
Okay?
Kweli.
Kwenye afya yako.
Ndio. Ndio.
Ambalo wewe unaamini limeondoka.
Ndio.
Lakini naliona limejificha.
Saidie mtumishi wa Mungu.
Damu yako iko sawa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Okay, ngoja nikwambie tatizo lilipataga. Unajua na mengi lakini nitataja hili hapa. Okay?
Niko tayari mtumishi.
Kuna kipindi ulitoka damu ambazo sio za kawaida.
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Kweli kabisa.
Na hizi damu zilizotoka, zilitoka hivi.
Ndio mtumishi.
Zilitoka mfululizo. Okay?
Ndio mtumishi.
Baadaye zikaja zikakata kabisa.
Kweli mtumishi.
Ha?
Kweli.
Lakini kwa kipindi kirefu mno.
Ndio mtumishi.
Ha? Nikikuwa
Prophesy!
Zawadi yuko wapi? Zawadi.
Yuko Mwanza.
Zawadi.
Yuko Mwanza.
Zawadi.
Prophesy, son of Major One.
Una uhusiano gani na yeye?
Mtoto wa mama mdogo, mke wa mjomba.
Eh? Mke wa mjomba.
Yeah.
Mtoto wa mama mdogo.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Mama, ngoja nikwambie kitu. Okay?
Ndio.
Nitakutabiria vitu vitatu. Cha kwanza ni juu ya hizo damu.
Ndio.
Walifanyaje? Cha pili nitakwambia juu ya kina Zawadi. Okay?
Ndio mtumishi wa Mungu.
Cha tatu juu ya mwanaume.
Ndio mtumishi.
Juu ya mwanaume. Mume wako yuko wapi?
Yuko Shinyanga.
Ha?
Yuko Shinyanga.
Kuna kikao kilikaa.
Ndio mtumishi.
Hiki kikao sio kizuri.
Na mimi nilikisikia mtumishi.
Sio kizuri. Na hiki kikao.
Ndio mtumishi.
Namuona mume wako amekaa na watu wakubwa. Okay?
Kweli kabisa mtumishi.
Watu nikisema wakubwa, mimi nakujua.
Hunijui.
Una namba yangu.
Sina.
Namuona mume wako anakaa na yuko na watu wakubwa. Nikisema watu wakubwa ni watu wakubwa kweli.
Ndio.
Kikao kilichokaa ni cha kumuondoa kwenye nafasi. Na kina matatizo mengi kile kikao.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Lakini nikizungumza sasa hivi na nikimwangalia mume wako, kwa sababu yako wewe mambo yake yatanyoka kuanzia dakika hii.
Ndio. Katika
Yes. Lakini ya pili ni akina Zawadi.
kweli.
Na kina Zawadi.
Ndio mtumishi.
Zawadi amekuwa katika namna ambayo ni kama hana malezi ya watu sahihi kwa sababu ya uchumi.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Zawadi namuona kienda kwa mtu mwingine kama kutafuta msaada.
Ndio.
Zawadi ni like pamoja na wazazi wake, sioni kama na msaada wa kwenda mbele wala kuchochote.
Ni kweli mtumishi.
Nikikuangalia wewe utakiwa uwe ni mtu wa kusupport, umeshuka kiuchumi pia.
Ni kweli mtumishi.
Ha?
Kweli kabisa.
Kwa sababu naona watu wakisema twende kwa huyo mama labda atasaidia, naona naambia huna. Na ukisema huna hawakuamini.
Sina kabisa mtumishi.
Tena wanasema hivi, mbona mume wake ana watu wakubwa? Amekataa. Sio kwamba mnakataa, huna chochote cha kusaidia.
Ni kweli anamwendesha engineer wa manispaa ya Shinyanga.
Eh? Na kwenye kikao kilichokaa wanataka kumwajiri mtu mwingine.
Ni kweli mtumishi.
Lakini hawataajiri mtu mwingine. Pale ambapo natabiri watu wananyamaza na sijui kwa nini. Rima sakatuvi anaka.
Prophesy!
Mungu ndiye
Mungu pekee ndiye mwamuzi wa mwisho. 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 Mungu pekee ndiye mwamuzi wa mwisho.
Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho.
Pale Kahama inavyogeuka kuwa Congo Brazzaville.
Oh yes.
Yeah. Mimi nimekuja kutabiri. Can I prophesy?
Professor.
Jima ya lala mahandara dia sove. Mama, hii damu ilikuwa inatoka, eh?
Ndio mtumishi.
Ilikuwa nyeusi.
Kabisa.
Damu nyeusi.
Kabisa.
Ilitoka zaidi ya wiki 4.
Ni kweli mtumishi.
Mfululizo.
Kweli.
Wakati inatoka ulikuwa unakuta asubuhi kama kuna kadimbwi.
Ndio.
Ulikula kwenye mgahawa mmoja.
Ndio mtumishi.
Ukiwa umekaa karibu na mama mmoja anaitwa Fatuma.
Professor.
Hey! Lini ulikuwa Mwanza lini?
Wiki 2 zilizopita.
Eh? Wakati unatoka Mwanza, ukaja nyumbani.
Ndio mtumishi. Ndio.
Ile umelala tu, ukaota usiku kama kuna mtumishi anaongea na wewe.
Ndio. Ni kweli mtumishi.
Ni mimi hapa.
Njoo kutane na nguvu ya Mungu siku hiyo. Njoo kutane na nguvu ya Bwana siku hiyo. Chief Apostle Mtalemwa, mwana wa Prophet Bushiri, atakuwa akitabiri na kutoa suluhisho la mambo magumu. Vifungo, mateso, nguvu za mizimu, mapepo.
Can I prophesy?
Professor.
Hey.
Ndio mtumishi.
Kila kitu kilichopandwa ndani yako kinaondoka leo.
Ndio mtumishi. Asante Yesu.
Kipindi unamwambia mume wako afuate njia za Mungu, alikusikiliza?
Hamna mtumishi, nisaidie.
Ndio shida yake sasa.
Nisaidie mtumishi wa Mungu.
Ndio shida ya mume wako.
Nisaidie mtumishi.
Angekuwa anafuata njia unayofuata wewe angalau.
Mtumishi nisaidie.
Shida unaomba ila ana njia zake hatari sana.
Tena unanijua, umeniona. Umeniona.
Uliniona toka mbali.
Listen, kuna kipindi ulihisi vitu. Ulihisi vitu.
Kweli.
Ulihisi vitu vya waganga.
Tena kuviona live mtumishi.
Kwa sababu mume wako anahusika navyo.
Nisaidie ni watumishi. Nisaidie mtumishi wa Mungu, nimezunguka mno.
Mnaposimama dakika hii. Oh my God.
Oh yes! Kwanza mimi mara yangu ya kwanza kukanyaga ili kanisa silijui.
Eh? Ni mara ya kwanza. Ha? Humjui mtu yote hapa?
Simjui.
Eh?
Silijui, siwajui kabisa.
Ulimwambia mtu shida yako?
Hamna, sijamwambia mtu.
Unashangaa kuisikia kwangu sasa.
Tena nilimwambia na shida ya kwenda South Africa, nikamuone mtumishi wa Mungu Bushiri. Kumbe Bushiri ni wewe.
Angalia. Vara bariara vai ni nani? Vai. Vai.
Violet ni binti ambaye nilikaa naye wakati nasoma chuo kwa muda wa miaka 3.
Violet. Violet. Ha?
Ni Kenya.
Ni nani yako? Alikuwa rafiki tu.
Sana, yani hata zaidi ya mtoto nilimchukulia hivi.
Now, nikupe story yako yote mpaka ushangae. Unaniruhusu?
Yani mtumishi, najua unanijua hata nisipokuruhusu na endelea.
Niendelee? Haya.
Endelea na wengine tupone.
Sikiliza. Huyu mama amesema hivi. Yeye ni mara ya kwanza kufika hapa. Ngoja nimuulize maswali muhimu ili mtu wa Kahama asikilie.
Oh yes.
Mama, we mama, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, swali langu, unanifahamu mimi?
Baba. Ndio mtumishi. Sikujui kabisa.
La pili, una mawasiliano yangu?
Sikujui kabisa.
Ndio umeniona leo? Huna mawasiliano yangu?
Wala sina.
Na kama ni mara ya kwanza huna mawasiliano yangu, which means ninachokiongea ni cha nani? Ah? Niendelee.
Endelea mtumishi.
Nikiwa nakuangalia hivi.
Ndio.
Nikiwa nakuangalia hivi.
Ndio mtumishi.
Alikuwepo mtu mmoja zamani.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Ah?
Ndio.
Unaijua eneo linaloitwa Eldoret, Kenya?
Ndo anatoka Violet.
Anatoka Violet.
Nyumbani kwao na Violet.
Eldoret, Eldoret.
Yes.
Chief Apostle. Professor.
Baba umeniona.
Ulikaa chuo, ni chuo ni nini hiki?
Chuoni.
Na binti mdogo anaitwa Violet akitokea Eldoret, Kenya,
Yes. Ndio.
Eldoret.
Ukaishi naye kama ndugu.
Zaidi ya ndugu.
Ukamsaidia sana.
Nilimpenda mno. Kabisa.
Kipindi unamlea ukujua kwao ni watumishi wa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Baadaye ukaja ukajua wana watumishi wa Mungu kwao.
Yes.
Akaenda akaambia kwao kwamba kuna mama wa Mtanzania ananilea kama mwanae.
Kabisa. Ndio.
Wakafanya maombi ya familia.
Ndio.
Wakaanza kukuombea wewe.
Ndio.
Na maombi yamekaa angani yakisubiri siku ya leo.
Yes.
Yale
Mwamuzi wa mwisho, mwamuzi wa mwisho. Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho, mwamuzi wa mwisho.
Nataka kutabiri kama vile sijazaliwa.
Oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
We mama, kuna malaika 6
Ndio baba. Ndio mtumishi.
ambao wanataka kubariki lakini walikuwa siku haijafika, ni leo. Najua una wivu na ushangilie usishangilie, I don't care. Ngoja nitabirie mtu ambaye hajawahi kuniona, anijui.
Oh yes. Oh yes.
Nataka nitaje vitu vyake kama visopungua 10 ili mjue. Ukiendelea kubishi basi baba yako ni mganga wa kienyeji.
Yes.
Nisikilize. Amesema nilikuwa namtafuta Bushiri nimemuona, sio mimi. Bushiri sio mimi, mimi ni mwanae.
Yumo ndani yako. Yumo ndani yako.
Yuko ndani yangu. Katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
Ulikaa na binti anaitwa Vai.
Ndio.
Anayetokea Eldoret, Kenya.
Kabisa.
Kwao ni familia ya watumishi.
Kabisa.
Alienda akamwambia juu yako kwamba kuna Mtanzania ananilea hivi na hivi.
Ndio. Kweli mtumishi.
Na alipokuja ulikufanyia maombi. Haya maombi uliyofanya yalikuwa yanasubiri kufanya kazi ambayo ni siku ya leo.
Oh. Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Kwa sababu hiyo umekuwa ni mtu ambaye una matatizo mengi.
Kweli baba.
Hasa kuhusu familia.
Kabisa.
Siku moja ulipanda ndege.
Ndio mtumishi.
Ulipopanda ndege ikaelekea Afrika Magharibi, Nigeria.
Ndio. Ndio mtumishi. Oh, kwa TB Joshua.
Kwa Joshua.
Oh.
Yeah.
Baba umeniona.
Pote huko kwa unatafuta suluhisho.
Kweli sikulipata.
Una mtu wako karibu mwingine mwenye jina la
Ndio mtumishi. Elizabeth.
Elizabeth.
Ndio.
Elizabeth ni mtu anafuatia mambo ya watumishi pia, watumishi, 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 watumishi.
Ndio.
Elizabeth akakwambia siku moja, mama, haya mambo ya watumishi mimi mwenyewe nimechoka. Kuna mtu aliwahi kukatisha tamaa. Anaitwa Eliza.
Yes. Yes.
Lakini wewe ukasema sitaki tamaa, nitaendelea.
Mtumishi, naomba niseme. Anaitwa Nabii Eliza.
Anaitwa Nabii Eliza.
Ndio.
Nimepatia?
Ndio.
Anaitwa Nabii Eliza.
Yes.
Alikukatisha tamaa.
Ndio.
Akasema utazunguka sana.
Yes.
Kuzunguka kwako kuja kuharibia, umekutana na mwenyewe.
Asante. Asante Yesu.
Nimepatia, anaitwa Nabii Eliza.
Ndio baba. Ndio mtumishi.
Kuna maneno alikuambia ukatisha tamaa juu ya watumishi hawa.
Kabisa.
Akifikia ndo nabii, unakutana na mkuu kuliko Eliza.
Kabisa.
Oh yes.
Nikiwa nimesimama namna hii, nageuka nakuta ukaa kwenye chumba, nyumba ya vyumba 1 2 3 4.
Oh yes.
Ukiwa umeenda kwenye chumba kimoja, unaomba Mungu juu ya mmeo, kuvunja uhusiano wa mume wako na mwanamke mwingine.
Ni kweli mtumishi.
Narudi kama prophesy.
Prophesy.
Mungu ananiambia nikuwekee mkono.
Niko tayari mtumishi.
Ndani ya siku hizi 40 za miujiza utainuliwa kwenye familia, utainuliwa kiuchumi, mume wako atabadilishwa, baraka zitakufunika.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Napokea. Ninapokea.
Receive, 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 receive. Receive whatever you receive, receive.
Yeah.
I receive.
Receive.